Ambayo imepigwa leo kunako michuano ya CRDB Federation Cup, tukashuhudia bonge moja la game kunako dimba la KMC Mwenge pale, Simba ikitakata. Simba mapema kabisa wakaruhusu goli, anaitwa Fabrice Luamba Ngoma akaenda ku equalize.
Zaki Juma cha Sabio Kadani kule. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, captain wa Simba, ana level scoreboard. Moja kati ya kichwa maridadi kweli kweli. Mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha hapa.
Sawa, ni kama vile ambavyo umetoka kusikia kwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye amerejesha Simba mchezoni na kuweza kupata magoli 3-1. Super coach Zuberi George Mkalaboko, mchambuzi pekee nchini Tanzania ambaye mimi naye kuelewa vibaya mno. Fomu ya Simba umeionaje leo? Imeongezeka fomu ya Simba kwenye mechi ya dhidi ya Mbeya City? Ndio.
Hii fomu ya Simba ni mganga wa jadi,
Mganga wa jadi unamaanisha nini?
upewi rufaa mpaka mmalizane.
Ah, okay.
Maana yake wao wanakufunga kwa makosa yako na wana uwezo wa kukufunga kwa ubora wako.
Ah, okay. Ndio maana halisi ya mganga wa jadi mpaka malizane.
Ya mganga wa jadi upewi rufaa mpaka mmalizane. Ukishaona mtu kaenda kwa mganga wa jadi, aachwe aondoke.
Ah, okay.
Hatahangaika na wewe, kama una kifua kikuu atakwambia umerogwa, yaani mpaka mmalizane.
Mpaka malizane.
Ndivyo wanavyofanya Simba Sports Club.
Na kuku ulete.
Na bukurete na kukurete. Ndicho ambacho wanakionyesha fomu yao. Kwa mfano leo ukiangalia aina ya magoli ambayo wamefunga, maana yake wametuthibitishia tactical quality.
Ndio. Okay.
Unajua Mbeya City walifahamu kucheza na kikosi cha Simba hawana uwezo wa kucheza wazi kwa sababu watalazimisha quality zionekane kwa wepesi.
Yeah.
Kwa hivyo hesabu yao ya kwanza walikuwa ni kujaribu control nafasi. Simba wasiwezi kupata nafasi. Wao wamejazana kwenye nafasi ili Simba watumie muda mwingi kutengeneza nafasi. Na kweli utakuwa umeona walikuwa wanapata tabu sana namna ambavyo wanalielekea lango la Mbeya City kupata zile nafasi kubwa, kwa sababu muda mwingi kwenye mistari Mbeya City walikuwa wanakuwa na wachezaji wengi sana.
Sawa.
Sasa unapokuwa na ile tactical quality, ndio tunasema wewe una sifa ya mganga wa jadi.
Ndio mpaka malizane.
Yaani yeye hakupi rufaa mpaka mmalizane.
Mpaka malizane.
Mnamalizana vipi? Tazama magoli yaliyofungwa. Fungwa goli la set plays, yanafungwa magoli ya mipira ya cross, ya kuvusha mistari.
Yeah.
Baada ya kugundua hawa tukija tuna flow open play kwenye maeneo mengi wanayashambulia vema. Lakini kuna namna nyingine tukiwashambulia tutakuja kupata udhaifu wao. Udhaifu wa kwanza wa Mbeya City ni air balls, mipira ya juu ambayo mingi ilikuwa ikipigwa, mtu wa kwanza kuicheza anakuwa mchezaji wa Simba.
Okay. Sawa.
Maana yake hawana hiyo quality ya kucheza mpira juu. Lakini hii ndio homa ya ligi yetu, homa ya wachezaji wa Kitanzania.
Eh? Homa? Ndio.
Hatuna training za kujaribu kujilinda mipira yote inayozalisha magoli.
Sasa makocha mnafanya kazi gani?
Ndio tunarudi sasa, kwa sababu ni kwamba hatuna hiyo technical na tactical quality. Unajua unaweza ukawa unatumia mbinu nyingi kama unakutana na watu ambao wana mbinu nyingi zaidi yako na wewe inakuimarisha.
Sawa, sawa. Ndio.
Lakini sisi unaweza ukashuhudia mechi za championship 10 hakuna goli la kichwa. Kwa watu wanakuwa hawahangaiki tena kujifunza magoli ya vichwa, wanahangaika kukabana chini. Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu, uchezaji wetu hautupi tactical test ambayo itakufanya uweze kushindana vyema. Ndio maana nikisema kwa namna ambavyo Simba walivyogundua hiyo shida, ndio wanakuwa kama mganga wa jadi, upewi rufaa mpaka mmalizane.
Aha. Okay.
Wanakutafutia njia za namna ya kufunga mabao. Tunazungumza hivi ufungaji wa magoli haya, lakini tunaona pia wakati mwingine yanafungwa magoli ya uwezo binafsi.
Ndio.
Kwa nini? Wanafahamu kwa namna ligi ilivyo, kuna maeneo hamwezi mkaachua mflow tu. Sasa kama mnakuwa hampati nafasi za kuachua mflow, lazima uwe na solo play, mtu ambaye anaweza akawa industrious akafanya kitu cha ziada kufunga goli. Umemtazama Mutale akawa industrious, sababu mkienda mobility mnafuatana, uweke lay pass, mtu asogee kwenye nafasi, muende mnazishambulia zile nafasi, huo muda hampati kwa sababu watu wengi wako nyuma ya mpira.
Yeah. Sawa.
Sasa lazima kuna wakati mwingine watu wakidhani nyinyi mnakwenda mobility, mtu anakwenda accuracy. Ndio kitu ambacho Simba kimewapa huo ubora leo, kwamba wao walikuwa kama mganga wa jadi. Hakuna rufaa mpaka mmalizane, na ndicho ambacho kimewapa udhaifu Mbeya City. Lakini kama wangekuwa hawajatumia mbinu hizi, tungeshuhudia mechi nyingine ngumu kama ya Azam na Mbeya City.
Ndio. Ah, okay.
Nitakukumbusha mechi ambayo iliwapa ugumu Simba kwa staili ya kucheza kama ya leo ya Mbeya City.
Ndio.
Kumbuka mechi ya Singida Fountain Gate na Mbeya na Simba, kama utaikumbuka.
Nani wale Fountain Gate?
Fountain Gate wale wa Sofu Singida Fountain Gate wale wenyewe wale Manyara kule walipewa mechi kama ya leo, lakini bahati mbaya kipindi kile walikuwa wana mifumo ya kucheza kama mganga wa jadi, kwamba unalazimisha makosa yako, wanakulazimisha kwa ubora wao.
Yeah. Ndio kule Manyara kule.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Anakulazimisha makosa yako, anakutafutia ubora wao. Maana yake ndio tunapata hiyo tactical quality na hiyo technical quality. Hii inakuja pale ambako timu inakuwa imejengwa, inashiriki michuano migumu na mipesi. Kwa kuna wakati unapowapa ugumu, wanatumia ubora wao kwenye mambo magumu.
Sasa ndio
Unapowapa wepesi, wanafanya kazi nyepesi kwa kutumia njia nyepesi.
tunaweza kusema FADLU aliwasoma sana Mbeya City baada ya kuona Simba wakiflow mipira ya chini. Wale jamaa wameziba nafasi. Sasa kuangalia vimo vyao tupige walau, maana zimepigwa header mbili.
Heda mbili tu, heda mbili tu, tosi ndosi mbili tu zimeamua kila kitu.
Mapema. Chakali.
Kwa maana ni coach lazima uwe mzuri wa kusoma mchezo, wachezaji pia wawe wanaelewa mchezo unataka nini.
Okay.
Ndio maana wachezaji wazuri ni wale wanaitwa tactical acumen, ambaye anajua mchezo unataka nini.
Okay.
Sio mchezaji anaingia naye kama kabeti kashamalizana na mkeka.
Acha bwana. Kwa hiyo ipo.
Ipo mchezaji kama kabeti kamalizana na mkeka wake.
Kwa itakuwaje?
Kwa hiyo anachosubiri anaangalia tu matokeo ya mechi. Hapana, mcheza mpira yeye ndo anatupa tafsiri ya matokeo. Yeye ndo anatupa tafsiri ya mapigo ya mchezo. Kwa hivyo wakati mwingine tunahitaji kuona ule uwezo wa wachezaji namna gani wanatupa ubora kiwanjani.
Yeah.
Nakupa mfano, ziko mechi timu inaweza ikashinda hata kama haijaongoza kukimbia kiwanjani, wanasema ile total distance.
Ndio.
Ziko mechi timu inaweza ikashinda hata kama imekimbia kwa uchache kiwanjani. Kitachofanya ushinde ni kwenda kwenye matukio kwa usahihi, wanasema zile sprinting count. Sasa haya ndio mambo ambayo tunaweza tukayaona kwa hizi timu kubwa. Wakati mwingine huwezi ukawaona kwenye hiyo total distance, lakini unaona kwenye sprinting count wana mikimbio sahihi michache inakupa matokeo. Hao wengine wanataka kimbia mikimbio mirefu na isikupe matokeo. Sababu mchezo wa mpira matukio ndio yanayoleta matokeo. Sasa hivi ndio vitu ambavyo nimeviona mie vema leo kwenye huu mchezo, kwa namna ambavyo Simba wanavyoonekana wameimprove na ukomavu wa kupitia michezo mingi migumu. Hata kama huwezi kupata quality ya wachezaji wao wote wanaokaa kwenye set, lakini unagundua ule uzoefu wa kucheza michezo migumu wanaweza diliko.
Okay. Ya kikosi cha Simba ni kwamba kukosekana kwa Mpanzu na Kibu. Je, kuna vitu vinamisi au ngoma inakuwa iko pale pale? Super coach.
Mpanzu na Kibu kwanza ni muhimili wa Simba, lakini Mpanzu na Kibu kama watani msibani, hata muhuzuniko vipi watawaliwaza.
Ala. Okay. Ni watani msibani yale.
Msibani wale ni watani msibani. Mpanzu na Kibu ni watani msibani, hata muwe mmehuzunika vipi watawaliwaza.
Mpanzu na Kibu ni watani msibani ewa. Watawaliwaza tu.
Timu ipotee, ubora wao utauona.
Okay.
Timu ikiwa kwenye fomu watakuwa bora zaidi ya timu. Maana yake sasa hivi ukicheza na Simba ujue una mechi ya Mpanzu na una mechi ya Kibu, kitu ambacho Simba walikuwa na kimisi muda mrefu.
Sawa.
Ukicheza na Simba sasa hivi ujue una, yani ukiondoa mechi ya timu ya Simba unayo mechi na Mpanzu, unayo mechi na Kibu.
Una watu wawili hapa. Okay.
Sasa kwa muundo wao huu wa kucheza ndio sasa na mtani msibani, mtahuzunika, wafiwa na nyinyi mlikuja kwenda kuwapa faraja watu wote, mtafurahishwa namna ambavyo mtani anafanya.
Ndio. Yeah.
Kwa nini? Ule ubora wao. Lakini haifanyiki kwa bahati mbaya, wanaifanya katika kipindi ambacho hata kama timu itakuwa haipo kwenye fomu nzuri, bado utagundua hawa watu wana impact kwenye timu. Kwa mfano tulishuhudia mechi dhidi ya Al Masry. Sio mechi dhidi ya Al Masry sisi.
Ndio.
Na moja kitu ambacho tulikiona ni namna ambavyo walikuwa wanapapalika Mpanzu na Kibu.
Yeah.
Mengi tulisema hawa sasa kama wakiunganisha nguvu ya pamoja wataleta madhara. Ndicho ambacho kinawafanya Mpanzu na Kibu wanapokosekana kwenye kikosi cha Simba, namna timu yao inatoka kustruggle inadondoka kwenye kustrive.
Sawa.
Unajua iko tofauti ya kustruggle na kustrive. Sasa wanatoka kwenye kustruggle wanadondokea kwenye kustrive.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wachezaji hawa uwezo wao mzuri ni kulazimisha kuzitafuta half space kwa motion.
Sawa.
Unajua kutafuta yale maeneo madogo kwa mbio zao, mihangaiko yao kwenda sasa kwenye nafasi. Lakini wachezaji wengine hao wanataka kutafuta half space kwa movement.
Sawa. Ateba anakosa sana magoli. Leo amescore goli moja. Lakini goli ambazo amekosa pengine ni tatu za wazi pengine au kwenye nafasi finyu. Ni kama Simba bado inapitia kipindi kigumu cha kumpata striker ambaye mara ya mwisho alifunga goli 23 na goli 22 MK14 mpaka leo hajampata.
Bila shaka, sababu Ateba yule ni bati lenye kutu, upige rangi.
Zuberi,
Nakwambia bati lenye kutu lile upige rangi.
Zuberi.
Kama ndio una nyumba yako Mbezi Beach ni bati lenye kutu, upige rangi kwa sababu
Zuberi, sikiliza. Zuberi yule ni mchezaji wa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
sikatai.
Ni mchezaji wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Sikatai. Kwani ni bati lenye kutu lipigwe rangi kwa sababu Lionel nimekuwa nikisema mara nyingi, Mbida si mchezaji ambaye hawezi kufunga magoli, anaweza kufunga magoli, lakini sio mshambuliaji ambaye haibebe timu akiwa anaifungia magoli.
Ni bati ambaye alihitaji rangi. Okay. Ateba. Mbida. Ndio. Ila
Kwa nini? Ziko sababu. Staili anayocheza Lionel Na aina ya Simba inavyocheza lazima mtamtukanisha kila siku.
Ndio. Kwani Simba ichezaje ili Ateba afunge?
Nimesema hivi, kuna mshambuliaji ambaye kazi yake ni kufunga.
Sawa.
Kuna mshambuliaji anayeweza kufunga. Si unanielewa?
Kazi yake kufunga na anaweza kufunga.
Na anayeweza kufunga.
Ateba yuko wapi?
Anayeweza kufunga sio kazi yake kufunga.
Ah, kumbe ana kazi nyingine uwanjani.
Yani anayeweza kufunga. Ateba ni mshambuliaji anayeweza na kufunga. Na kuna mshambuliaji ambaye kazi yake kufunga. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ambokile anaweza kufunga.
Kwa Ateba yeye anaweza kufunga.
Alafu kuna mshambuliaji ambaye kazi yake kufunga. Na hili tukilisema kuna lugha zinatumika siku sababu zinatajiwa kwingine.
Ndio.
Wanasema ni prolific goal scorer. Yule anayekufungia magoli tele ndio mne kuweza kufunga.
Ndio.
Jonathan Sowah wakati ule anatajwa Meddie Kagere, John Bocco Adebayo.
Ah. Ndio. Limedi nani?
Tunataja mastriker hao, Mayele hao.
Kina Mayele hao.
Huyo ni yule ambaye prolific goal scorer, anafunga, sio anayeweza kufunga.
Yaani ndio kazi yake. Yaani ndio majukumu yake yani.
Majukumu yake wewe ukimweka pale kwenye 18 yards, fanyeni mnavyofanya, msimkute kwenye matukio yake pale, yawe sahihi ama hayana usahihi, anakufunga.
Ah.
Sasa Lionel ni mshambuliaji ambaye anaweza akafunga.
Aka.
Anaweza akafunga, sio anafunga.
Ah, okay, kuna tofauti hapo sasa hivi.
Kuna mshambuliaji anayefunga na anayeweza akafunga.
Na anaweza akafunga.
Akafunga. Sasa ndio tunaposema mara nyingi kwamba wakati zinafanyika sajili, unaangalia tabia za hawa washambuliaji, staili zao za kucheza na aina ya mshambuliaji mnayemtaka kwenye timu. Simba wanataka mshambuliaji anayefunga, sio anayeweza kufunga.
Ah, okay. Ili yani anayeweza maana yake ni mradi.
Yaani nafasi zikipatikana zitapatikana afunge.
Hamna shida, hamna shida.
Kukiwa na ugumu ndio utajua kwamba anaweza kufunga, lakini sio ambaye anafunga, kwa sababu mshambuliaji anayefunga anatafuta nafasi za kufunga tu.
Ah.
Huyo huwezi kumchezesha mechi mbili ana goli.
Okay. Ambaye kazi yake kufunga.
Sasa kama timu nayo inatengeneza nafasi, maana yake mnamkuta kwenye matukio sahihi anafunga.
Au ndio maana sawa kwenye mechi ngapi kafululiza?
Ni mshambuliaji anayefunga. Sasa huyu ni anayeweza kufunga. Ndio maana nikasema ili ni bati lenye kutu, upake rangi ndio liendane na nyumba zingine mpate kama zile kota za Dodoma ukipita Kisasa kule.
Au acha bwana. Mbida.
Sasa ni kwa nini tunasema? Tunasema kwa sababu wakati fulani inasaidia.
Subiri. Baki kwanza hapo.
Inasaidia.
Tupige rangi kwanza.
Sawa.
Bati limechoka hili.
TikTok.
Capital E.
Viwanja, viwanja, viwanja. Hii ni ofa kubwa ya viwanja kutokea Tanzania. Clarence Company Limited, mabingwa wauzaji wa viwanja, wanakuletea ofa kubwa. Tunasema kila mtu apate. Ni punguzo la bei ya viwanja.